Ah, bwana Lavalava.
Na shikamoo.
Mahaba, kwema?
Naona umepumzika.
Hey, napunga hewa bwana.
Mimi naelekea zangu huko, unajua tena namna gani fulani hivi. Kwa hiyo nikaona nipite nikupe hai kiongozi wangu.
Vipi lakini amani huko ulipotoka?
Namshukuru Mungu amani imetawala.
Ah. Hivi wewe unafikiri mimi unanificha kitu wewe?
Kukudanganya kitu kivipi mjumbe?
Hujagombana na mke wako kwenu huko?
Mimi na mke wangu mbona amani imetawala? Hakuna tatizo lolote mjumbe.
Sasa mimi nataka nikuulize swali moja. Maana nyinyi wananchi kunichagua mimi kiongozi, maana yake nini? Eh? Kwa nini kwangu hapa mleti kesi?
Mimi natumaini kungekuwa na tatizo ningeshafika hapa nyumbani, lakini unavyoona kimya, basi mimi na mke wangu amani imetawala.
Sasa nasemaje? Uende leo kagombane na mke wako niletee kesi hapa.
Basi hakuna shida kiongozi. Kama litatokea mimi nitafika hapa nyumbani.
Nimeshamaliza.
Basi sawa, kwa heri, mimi nilipita kukusalimia.
Haya bwana, wasalimie huko.
Sawa.
Jumbe Mbea. Yaani afadhali nimekukuta hapa.
Karibu mjumbe.
Asante. Hivi wewe na mume wako ni watu wa design gani mnashindwa kuniletea kesi mimi?
Lakini mjumbe, kuna mambo mengine tunamaliza kifamilia tu ndani, so ya kusema tulete kwa mjumbe.
Nyinyi kila siku kwenu mnagombana. Tena kabisa nasikia kabisa kelele za kugombana. Mnashindwa kuniletea kesi mimi? Maana gani sasa kunichagua uongozi mimi hapa?
Sasa wewe ni kiongozi wa aina gani ambaye unataka wananchi wako wagombane ili walete kesi kwako? Hii inakuja kujaje?
Unanitukana?
Sikutukani, ila nakuelekeza tu.
Mjumbe, nimefika sasa.
Karibu.
Eh? Naona unashosha vyombo hapo.
Ndio.
Vipi ndani kubaki kipolo kidogo?
Kimeisha, ndo naosha vyombo.
Kimeisha? Choo nyie. Vipi mama yako nimemkuta?
Akatoka kaenda kwenye mizunguko yake.
Ah. Sasa akija mwambie mjumbe nimepitia hela ya ulinzi niikute. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo mwanangu wewe, yaani katika kurukaruka kwako kote kwa unajua mimi na wewe hatuwezi tukaonana, si ndio maana yake?
Mimi sijakuelewa na maanisha nini.
Alafu sijitoe ufahamu wewe, una siku ngapi na kudai pesa yangu alafu unanirukaruka. Yaani nikielekezwa uko hapa nikija sikukuti, nikienda yaani leo kama Mungu nimekukuta sasa hapa leo sina zaidi ya kutaka hela yangu.
Chumu, acha kuwa na uswahili. Wewe mbona unaishi katika ile misemo ya waimba muziki kwamba eti sisi ni people sijui tutakutana. Hivyo vitu
Bwana usiniletee skendo ujue.
Subiri. Safi sana, safi sana. Sasa nasemaje? Huyu pesa yako atakulipa, hilo halina shida. Sasa cha msingi hapa, twendeni nyumbani ukafungue kesi. Atakulipa pesa yako. Twendeni.
Wewe mzembe niachie bwana wewe.
Bwana, ngoja nikuulize swali. Wewe kwani umetokea wapi? Wewe unawakuta vijana nguvu ya taifa wanagombana, wanafanya ugomvi hadharani mbele ya watu, majirani wanaangalia. Utu uzima wako ungetumia busara kutunyamazisha. Yaani wewe ndio unakuja kuchochea ugomvi kwamba sisi twende sijui kwako tukafungue kesi. Hivi kweli wewe umetokea wapi mzee?
Mke wangu, mimi maisha nimefikia hatua sasa nimechoka. Yaani Unakubali vipi kwamba yani kila siku wewe kiguna njia, kiguna njia? Na mimi natamani ninapotoka ninaporudi nyumbani nikukute.
Ni lini mume wangu umekuja nyumbani ukanikosa? Au ulikuja gengeni labda ukanikuta sipo?
Kwa hiyo ina maana kwamba mimi sina ufahamu. Yaani mimi nimekuwa mwenda wazimu kwamba naongea vitu ambavyo sina navyo uhakika.
Tatizo lako mume wangu, yaani ukirudi hata ni yaani nisiende hata kwa majirani. Nikienda kwa jirani kidogo ukirudi sipo basi una paniki. Yaani nisitembelee hata majirani sasa.
Kwani wewe umeolewa na mimi, umeolewa na majirani? Yaani hao majirani wana nafasi gani kwako mpaka yaani ushindwe kuthamini heshima ya mume wako?
Mume wangu, majirani kutembeleana. Kwa mfano nimeumwa humu ndani. Wa kunisaidia mimi nani? Nitakupigia simu utoke kazini uje unisaidie. Wakunisaidia si majirani.
Mbona uwaombi hela? Mbona uwaombi hela majirani wakupe hela ya kula mpaka kila unachotaka unasubiri mume wako aje ndo unamuomba?
Unapenda tu tugombane. Yaani wewe unapenda tugombane. Kwa sababu hujawahi kuja nyumbani ukanikuta sipo. Hujawahi kuja gengeni ukanikuta sipo. Haya, lini umekuja gengeni ukanikuta sipo? Ukiniona nimetoka labda nimeenda kwa Mashura, nimeenda kusalimia. Huo ndio ujirani. Kwa nini nisitembelee hata majirani?
Hebu nisikilize. Hii hali nimeichoka. Na kama utaendelea ipo siku mimi nitakukata mbata wewe, nitakupiga vibao hivyo. Nimechoka kabisa.
Sema tu yani umeamka na mimi leo. Yaani wewe umeamka na mimi leo. Kwa sababu mimi ukitoka asubuhi na mimi naenda kwenye majukumu yangu, naenda gengeni, nimetoka labda nimeenda kwenye vikoba mambo ya wanawake. Naenda kwenye vikoba, napeleka hela mchezo kwa Mashura. Haya, ukinikuta sipo, una panic. Ukinikuta sipo niulize kwanza.
Na hivyo vikoba ndio vinakuponza. Yaani kwa nini hivi, kwa nini hata serikali isifikie hatua ikapiga marufuku hivyo vikoba? Lakini majumba mazuri ya kijengwa yanapigwa X. Bomoa bomoa. Hivyo vikoba vyenyewe mbona vibomolewi? Na ndio vinasababisha ndoa zinashindwa kudumu.
Ina maana mnifahamu mimi ni nani? Mimi ni mjumbe wa huu mtaa wote, ninaheshimika. Nasemaje? Wewe haki zako za msingi zitapatikana na wewe pesa yako itapatikana. Twendeni nyumbani ukafungue kesi.
Mzee niachie bwana. Wewe unahisi mimi nikienda kwako hela yangu naweza nikaipata kwa wakati? Alafu isitoshe sisi sio watu wa mtaa huu. Sisi tumetokea zetu huko, huyu nimegumiana naye tu kwa bahati mbaya. Usiweze kuniambia mimi nitoke hapa niende nyumbani kwako. Oya.
Kumbe hamkai mtaa huu.
Nipe changu nisambaze.
Hilo ndio jibu, sio swali mzee. Wewe kama ulikuwa kuna mambo yako unaendelea kuyafanya, pita na zako njia hii. Usikuwa unaelekea. Nenda tu babangu. Sisi ni vijana wa ovyo. Ukituona hivyo situdharau, tuna uchebe, tumevaa pesa kama Samboi.
Mama njoo.
Tutakufanyia vitu vya ovyo, viende kiovyo ovyo. Una mwanangu, unamdhalilisha mbele za watu, unamnyanyasa kijinsia. Unategemea yule mzima yule msuli wake kwa mfano hapa tungekuwa tumedondoka bahati mbaya nguo za chini zimetutoka. Hama hadi watu wangesema, "Hey, kilitukuta nini? Anaonekana mtu wa Zanzibar."
Oya, hizo bla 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 zako nimezichoka. Yaani hapa kubwa nachokitaka ni hela yangu tu, hakuna cha zaidi. Mimi leo sikuelewi nakwambia mwanangu.
Basi sawa, sikiliza ndugu yangu, wewe ndugu yangu bwana, Twende nyumbani tukajua tunafanyaje. Mimi kuna kiakiba changu nimekika chini ya mchaga. Tutaangalia kama kimetimia.
Hilo ndo la zaidi, hilo ndo la zaidi. Twende, sio kutimia, twende.
Acha kuwa na hasira kama mtoto wa kike mwanangu, na wewe na vitu vingine kutumia nguvu.
Twende bwana. Twende, nenda changu ni
Hivyo vikoba mimi nitavivunja. Siwezi kubali kila siku mimi nawaza kwamba sasa hapa sijui namkuta mke wangu, sijui simkuti. Na mimi nataka nipate faraja kutoka kwako.
Basi sawa. Lile genge nitafunga ili ukitoka asubuhi ukirudi nyumbani unikute.
Mjumbe nimefika. Mjumbe nimefika. Yaani leo nimewakutani mwenyewe leo. Kesi imeshaingia alhamdulillah. Wewe usimpige.
Sasa sikia.
Fanya mume wangu, fanya.
Angalia huko kwenye kabati, kwenye kitanda.
Wewe fungua mlango, fungua mlango. Yaani nitakufunga wewe.
Kwenye kabati huko angalia.
Nitakufunga. Nani nasemaje? Yaani hiyo kesi kubwa, hiyo kesi lazima nipeke mahakamani.
Angalia vizuri hata huko chumbani kitandani hapo. Sawa, chini huko. Mjumbe. Karibu mjumbe.
Wewe kwa nini unampiga mke wako? Nimesikia mwenyewe kwa masikio yangu. Unampiga, umemkunja, umemtandika kofi, nimesikia pa! Unafikiri sijasikia?
We mjumbe. Mbona unaongea mambo ambayo utakuja kushangaza majirani? Hivi? Lini umesikia mimi nina sifa kupiga mwanamke yani? Majirani unataka uwape faida kwamba nionekane na CV mbovu?
Unajitetea hapa, si ndio? Nimesikia kwa masikio yangu unampiga makofi, makofi yanasikika mpaka nje huko. Pa pa pa. Wewe leo kwa kujitetea hapa. Kesi tayari hiyo. Na nasemaje?
Wewe hujaelewa. Hayo makofi unawazungumzia ni kile kitendo cha kushtua kwenye kitanda panya, yani panya unajua alikuwa anapenya penya. Kwa hiyo tukawa tunasumbuana vile kusudi tumpate kiurahisi.
Anya. Mwite mkeo nithibitisha. Mwite. Na nikimkuta na alama shavuni, hiyo kesi kubwa. Mwite mkeo nithibitishe.
Mrs. Mke wangu. Njoo. Yaani watu washindwe kufanya mambo yao ndani eti unasingizia kipigo. Panya wanasumbua.
Wewe mimi nilikwambia wewe. Kwa nini hauleti kesi? Umeona sasa unapigwa, unakaa kimya tu. Unapigwa pigwa na mume wako. Sasa leo twende nyumbani nikachukua daftari ufungue kesi. Sio unaelewa?
Hebu muangalie kabla hujasema twende nyumbani, muangalie wapi ana makovu. Wapi?
Si amekupiga?
Hapana.
Ah, twende ndani.
Yaani mnapita hapa munioni au?
Saizi
Salama. Marhaba. Wewe si nimekuta siku ile umegombana na yule mwezio yule.
Nishakukumbuka mzee, ndio mimi mwenyewe.
Ah, ushanikumbuka eh? Mimi ndo mjumbe wa huu mtaa. Mtaa wangu una sheria. Haruhusi mtu kupita ameshikana shikana mikono hapa sijui nini. Unanilingishia au?
Hamna mjumbe, lakini ni mke wangu wa ndoa kabisa.
Mke wako?
Mke wangu wa ndoa kabisa.
Hapo kidogo sawa. Vipi huko mpotoka hamjagombana eh?
Una maana kugombana mimi na mke wangu? Na sidhani kama litakuja kutokea swala hili. Namshukuru Mungu, mke wangu nampenda sana.
Sasa hivi mkigombana, hata leo hii mkigombana tugomvi kidogo, nileteeni kesi mimi hapa. Mimi ndo nitaweza kusuluhisha. Nyinyi hamwezi kusuluhisha kesi zenu. Sio unanielewa?
Kwa hiyo mjumbe, naona imekuwa vita ya panzi furaha ya kunguru. Yaani nigombane na mke wangu ndani nikuletee wewe, au si?
Mimi si ndo mjumbe.
Mjumbe bana wewe. Hakuzi kweli mjumbe. Ila sawa, mimi kwa kuwa ndo nishamia mazima katika mtaa wako. Basi kile litakalotokea nitakuwakilishia.
Karibuni sana.
Au sio?
Karibuni.
Haya, haina neno. Tuondoke.
Mama, ulipokuwa umetoka mjumbe alikuja hapa akaniachia nikamwambia umetoka umeenda kazini. Kwa hiyo akaniachia ujumbe akasema nikwambie atakuja baadaye unanilie kuja kuchukua hela ulinzi.
Haya mjumbe, kwanza lini kuja kukusanya hela za ulinzi? Mjumbe ana njaa huyu. Haya mwanangu, asante kwa kuniambia. Namsubiria aje anikute mimi mwenyewe. Tena namtamani kweli kweli. Nenda.
Sawa.
Atanikuta mimi mwenyewe hapo. Mjumbe anacheza na akili yangu. Mimi juzi ndoka kuibiwa mimi hapa juzi tu. Ndio yeye anataka hela ulinzi.